Mamilo.
Eh.
Ah, we ndo Manairo yani ni we ndo unamiliki huu mjengo wote yani hizi house yani.
Ulivyopita huko barabarani ukaambiwa kwa Manairo.
Ah, chali yangu amenielekeza kwamba hapa unao sehemu ya kuchili na mimi nataka sehemu ya kutulia.
Karibu nakula pensheni. Vyumba viko mama yangu vya kushato na iko chumba nzuri hapa kabisa, hapa upande wa magharibi ipo. Kwa hiyo karibu kabisa. Lakini tukishamalizana tutaongea. Unataka kuona hiyo nyumba?
Mimi nataka kuona yani ni saminishe mjengo.
Sawa sawa ndugu yangu, karibu sana. Ingia tu hapo magharibi hapo. Utaona hiyo room kagua mama. Na hapo ukutani kuna taa tu, bonyeza fyapu itawaka, angalia vizuri, umeme upo na maji hapo hapa ni kama mtoni.
Fresh. Ngoja nicheki hapa hapo.
Hela ni ngumu jamani. Dada mwenyewe yuko kama jambasi sugu. Ah, kama Sterling wa American Ninja. Hela ni ngumu jamani, lakini singekuwa shida nisingempokea.
Mamilo.
Eh,
Ah, nimecheki hiyo room imetulia.
nikueleza.
Yaani limoyo limetulia, yani hapa ndo sehemu ya kutulia yani.
Yaani hapa umeme masaa 24 hatukatiwi, maana yake sisi nyumba yangu iko jirani ni line ya mochwari.
We.
E, na maji pia hatukatiwi. Watu wenye kaga line ya mochwari hatukatiwi.
Ah.
Kwa hiyo karibu mama, lakini mimi sipokei kodi mwisho miezi 3. Kama una changanya miguu mama.
Hata ukitaka hilo limwaka mimi nakutoa.
Eh? Mwaka miezi 12
Nakutemesha Mamilo.
leo
Dakika hii.
yobe keshi.
Dakika za kuhesabu Mamilo.
Ehe. Sawa, 30 mara 12.
We kaunti huko hivi hapa nipe mahesabu Mamilo.
Eh? Unayo?
Si hapa hapa hivi.
Eh.
Tunamaliza mchezo.
Haya nipe.
Unapong'ora mimi nikufanye mambo ya
Kwezi tumeendelea mama Nairo watu ne hii hapa kwenye ile, ngoja nikupe hii namba maana.
wanitajie hiyo namba mimi nikuflashie chapchele yani.
Subiri nikupe, sijakariri vizuri, nitaandikiwa hapa na wajukuu. Hii hapa hiyo hiyo hiyo.
Ah, kwa hiyo namba yako wewe mwenyewe uelewi Mamilo.
Eh, ka hiyo hapo. Wanakoma leo kilabuni. 30 mara 12.
Soma hapo mwamala Mamilo, mimi nimemaliza mchezo.
Yobe. Esurwa. Hela imeingia eti. Nyeje, ngoja kwanza nipige huduma kwa wateja maana.
Huduma kwa wateja ni vipi Mamilo? Hujamiliki mjengo wote huu hapa shuleni hujasoma Mamilo?
Hey, hey. Haki ya Mungu mama hiyo nimeshaona hapa sifuri ni nyingi, utapeli hakuna. Karibu mama. Unahamia saa ngapi? Lini unahamia?
Hata leo leo yani night mimi natinga hapa hivi.
Yaani wewe ndo mpangaji wangu grade 1. Beli la kwanza moto moto la saa 12 ndo wewe. Kwa hiyo hamia muda wowote, fanya kitu wote unaopenda kwenye hii nyumba. Lakini sikiliza nikwambie kitu. Masharti ya hii nyumba ndo nataka nikwambie sasa. Iko masharti ndogo ndogo tu, unajuaga nyumba ya watu bwana. Sharti ya kwanza kwenye hii nyumba jamani, ni marufuku kupika na jiko ya mkaa. Sharti la pili, hakuna kupika na kitunguu saumu. Sharti ya tatu, kula nyama yako yote kabisa, hata kuku kula, lakini asichinjiwe wala asinyonyolewe hapa.
Eh?
Sharti ya nne, hakuna kutumia hivyo vitu kalikali vya kula umeme, pa kumaliza umeme hapa kwangu ni marufuku. Hakuna kutumia hiyo pasi ya umeme kwenye nyumba, hapana jamani. Kama unataka pasi, unataka kupasi kitu, nitakupa ile pasi yangu kwenye kijogoo juu, utapasia nguo yako inanyooka fyap. Hakuna kutumia ile kitu nagandisha vitu vinafanya vinakuwa baridi ile kama mochwari ndogo, kitu refu namna hii kama jeneza kwangu uchuro sitaki mama yoyo. Kitu kingine ambaye ni kwangu hapa, hakuna kutumia ile kitu ita sijui kubandika maji na kuwa ya moto, hapana. Wapangaji wote hapa wamerisika. Mchana ikifika unapasha maji juani mama. Inaanika maji kwenye jua pale napata moto, usiku naogea. Na ile mataa yenu ya kuchaji nasikia mnaweka sijui na chaji usiku inawaka, ndo nanyonya umeme mchana kutwa, usiku inawaka. Na unayo simu ya kupangusa?
Kama unavyoona Mamilo, yani hapa ni kuflash.
Ndio hii simu ya fyap fyap nasikia ni balaa kwenye umeme kwenye nyumba yangu hapa mama yeo sitaweza. Kwa hiyo karibu nenda kakusanya mkokoteni wako, ingiza vitu ndani, lakini hivyo vitu hapa ni marufuku, havitumiki.
Yaani tuseme hivi kuanzia mwanzo mpaka kule ni gani mimi sijaelewa kitu sijaelewa kitu yoyote. Yaani ni kama naona kama wewe yani una masuala ya kitapeli fulani hivi.
Hapana.
Mamilo utakula buti hapa hivi. Dakika za kuhesabu muamala wangu unarudi reverse.
Mama yeyo, hela ikienda kwa mganga irudi kwanza hela yenyewe sasa tena sasa hivi angalia hapa iko 0.5.
Ndio hela iliyoko hapa mama.
Acha kunileta makosa.
Ndio hela ambayo iko hapa, kwa sababu hela yote mimi ambayo tumenitumia hapa nimetumia mafundi waleta hiyo mchanga ya kupaulia huku, si unaona nyumba ilivyo mama, tunamalizia. Wewe sina hela yote Serena. Adua.
Kwa hiyo ni tapeli. Wewe simama.